Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 20 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu. Mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu. Lakini uchaguzi mkuu 2025 kishindo cha CCM. Uchaguzi 2025 kishindo cha CCM. Lakini mabadiliko CCM maumivu kwa wagombea ubunge na udiwani. Mabadiliko CCM maumivu kwa wagombea ubunge na udiwani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye Raia Mzalendo lenye habari kubwa inayosema mbivu mbichi wenyekiti Chadema kesho. Mbivu mbichi wenyekiti Chadema kesho. Lakini ACT Zanzibar yatangaza timu ya ushindi. ACT Zanzibar yatangaza timu ya ushindi. Samia Mwinyi kubeba mikoba ya urais 2025. Samia Mwinyi kubeba mikoba ya urais 2025. Dr. Mpango aomba kustaafu umakamu wa rais. Dr. Nchimbi abebeshwa mikoba. Dr. Mpango aomba kustaafu umakamu wa urais na Dr. Nchimbi abebeshwa mikoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ya Raia Mzalendo kurasa za mbele. Lakini Umoja wa Ulaya waipongeza Tanzania kuwa kinara wa amani. Umoja wa Ulaya waipongeza Tanzania kuwa kinara wa amani. Na tukiangazia gazeti la Majira lenye lina habari kubwa inayosema afisa misitu afikishwa mahakamani kwa kuomba na kupokea rushwa. Afisa misitu afikishwa mahakamani kwa kuomba na kupokea rushwa. Rais Dr. Samia, Dr. Mwinyi wagombea urais CCM 2025. Lakini kilele mnyukano wa Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Kilele mnyukano wa Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Na serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania lenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele, kuna habari inasema mjadala sasa nani kuwa katibu mkuu CCM. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania inasema mjadala sasa nani kuwa katibu mkuu CCM. Fomu ya ugombea urais ni moja, lakini na mgombea mwenza amepatikana. Dr. Philip Mpango astaafu siasa au ataamua kurejea bungeni. Lakini serikali ya mapinduzi yafikisha huduma za kijamii Unguja na Pemba. Serikali ya mapinduzi yafikisha huduma za kijamii Unguja na Pemba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru. Kwenye gazeti la Uhuru linaandika uchaguzi mkuu 2025, Rais Samia aridhia Dr. Mpango kupumzika, lakini Samia Mwinyi mitano tena. Uchaguzi mkuu Samia Mwinyi mitano tena. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru inasema wajumbe wa mkutano mkuu wamchagua Dr. Samia kwa kura zote. Neki yampitisha Dr. Mwinyi kwa kura 189 sawa na asilimia 98.4. Lakini ni kutokana na utekelezaji makini wa ilani ya uchaguzi 2020 2025. Uamuzi wa kihistoria, busara za Kikwete. Hiyo nambari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Dr. Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza. Dr. Nchimbi ateuliwa kuwa mgombea mwenza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo ni Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Lakini Dr. Emmanuel John Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza. Hemedi, tumetekeleza ilani kwa mafanikio makubwa. Uhusiano Tanzania na Cheki wazidi kuimarika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele lina habari inayosema JK akoshona aiona CCM anayoijua. Huyo ni Jakaya Kikwete akoshwa na aiona CCM anayoijua. Lakini rekodi mpya CCM ya wateua mapema Samia Mwinyi kugombea urais 2025 yakoshwa na kazi zao nzuri.
Wajumbe waongezeka kamati kuateua majimboni. Lakini Chadema wafanya usaili wagombea uchaguzi kesho. Nchimbi nyota yazidi kung'ara, apendekezwa kwa kuwa mgombea mwenza uraisi. Lakini ilani yatekelezwa kwani kishindo bara na Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele inaandika Dr. Samia sasa rasmi mgombea urais. Lakini wajumbe wa CCM wamshtukiza, wampitisha kwa mara kwa 100%. Na Dr. Mpango aomba asigombee kwa barua, Samia akubali shingo upande. Lakini Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza neki yampitisha Mwinyi Zanzibar. Vibe la CCM kwa Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini Zanzibar yavuka lengo ilani ya uchaguzi. Zanzibar yavuka lengo ilani ya uchaguzi. Mafanikio Samia yaongeza mvuto. Hiyo ni gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye habari inasema siku 25 za Raila kujua hatima yake. Siku 25 za Raila kujua hatima yake. Lakini Wandayi na Mbadi sasa ni kupaa tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini sasa tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali. Tunaanza kuliangazia gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Kaseke tuko tayari kwa ligi kuu, lakini Simba yamaliza kundi A ikiwa kileleni. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti linaandika hizo ndo zetu, hizo ndo zetu, Simba yamaliza kibabe Kibu Ateba kama kawa, lakini ya vikwepa vigogo robo fainali. Simba yamaliza kibabe Kibu Ateba kama kawa ya vikwepa vigogo robo fainali. Lakini Ramovic atuliza presha Yanga, gusa chia ilikwamia hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mtanzania Clara azidi kung'ara Saudia. Mtanzania Clara azidi kung'ara Saudia. Tanzania Prison kunani? Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini bado tukiangazia kwenye gazeti lako la Majira kwenye michezo linaandika Simba yatakata kwa Mkapa, yaichapa Constantine goli 2-0, yaongoza shirikisho kundi A. Lakini Yanga kujiimarisha zaidi msimu ujao. Kwenye taifa Tanzania, Simba yafanikiwa kumaliza kinara kundi A, lakini Yanga kufanyia kazi maoni ya wadau wa soka. Kwenye gazeti la Uhuru, Simba haipoi haitoboi kafu. Lakini sekta michezo ya paa utekelezaji wa ilani ya CCM ni mwendo wa mabilioni Msimbazi. Lakini kwenye Zanzibar Leo linaandika Simba yatimiza malengo kukaa kileleni shirikisho, Yanga yahamishia mawindo ligi za nyumbani. Lakini mafunzo ya NASA watatu dirisha dogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo. Huku kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Simba yamaliza makundi kibabe, lakini Ramovic visingizio kibao. Kwenye gazeti la Sport linaandika ubaya ubwela, Simba 2 Constantine 0, Yanga yakubali yaishe CAF CL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Sport kurasa za michezo. Lakini bado kimataifa, Sesko Arsenal yamtegemea pauni 70 milioni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Sport kwenye kurasa za michezo. Na gazeti za Sport kwenye michezo bado linatuandikia kimataifa, Arsenal yamtegea pauni 70 milioni, lakini Ferry aitabiri makubwa Azam FC. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Sport kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Sport linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.